Na MbeyaYetuOnlineTV ipo katika banda la shirika la utangazaji TBC. Rasmi hapa ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christian Mndeme anakuja kutembelea katika banda hili la TBC, na hapa anakutana moja kwa moja na mkuu wa banda hili ambaye anakutana na anawasiliana, anazungumza na mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma anaingia hapa katika banda hili la TBC, shirika la utangazaji Tanzania, anakutana na mwandishi wa TBC mkoa wa Mbeya Hosea Cheo.
Ndio mkuu wa banda afu ndio mkuu wa kanda nyanda za juu kusini TBC.
Mimi naitwa Xavier Kapinga, ni mhasibu na niko kama afisa masoko hapa. Ndio.
Mimi naitwa Hosea Cheyo, mwandishi wa habari, nawakilisha mkoa huu.
Huu kwa kazi kubwa kuwafikishia watu ujumbe nini ambacho kinafanyika katika maonesho haya, kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu, wekeza katika kilimo, ufugaji na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Tunakutana na watu mbalimbali wamekuja kushiriki katika maonesho haya ili kuwafikishia wananchi ambao hawajabahatika kufika katika maonyesho haya, ili waweze kuona nini, kuona na kujifunza kile ambacho kinaendelea katika viwanja hivi. Lakini pia ushiriki wetu katika maonyesho haya ni kufanya utafiti, kwa sababu kwa sehemu kubwa tunataka kufahamu, je, watu wanatupata vilivyo? Kwa mfano katika mkoa wako wa Ruvuma, sehemu za Mbamba Bay ilikuwa ni tatizo, lakini kwa sasa tumeshaboresha usikivu. Sidhani kama kuna shida kama hiyo tena. Kwa hiyo tunaendelea kusikia maoni ya watu mbalimbali wanaofika hapa kuona ni kwa namna gani TBC wanatupata na changamoto ambazo wanakutana nazo ili tuweze kuzirekebisha. Kwa hiyo tuko mbioni kurekebisha vitu kama hivyo kama tulivyofanya Mbamba Bay. Lakini vile vile kuna huduma ambazo watu wanazihitaji. Kwa mfano kuna CD za zamani, za nyimbo za zamani tulikuwa nazo, lakini watu wamezishambulia zimeisha. Lakini bado kuna kaseti zipo kwa watu ambao bado wanatumia kaseti, wanaweza kupata huduma hii kwa kupata nyimbo za zamani. Lakini pamoja na hayo, tunaye afisa masoko pia anaweza kaelezea kwa upande wa masoko anafanya nini katika maonesho haya Nane Nane. Bwana Kapinga.
Asante mkuu wa kanda, lakini pia karibu sana mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Tupo hapa kama ambavyo ameweza kuzungumza mkuu wa kanda. Lengo kubwa ni kuweza kutengeneza vipindi vya wakulima, wajasiriamali ambao wameweza kufika katika maonyesho haya, lengo kuwafikishia ujumbe au kutoa elimu kwa jamii ambayo haikupata fursa kushiriki katika maonyesho haya. Kwa hiyo tunapita katika mabanda tofauti na kuweza kutengeneza programu hizo za dakika 5, dakika 10 kadiri ya maliziano na wenye mabanda. Lakini kikubwa tulipendekeza sana tufanye kazi na halmashauri, lakini imeonekana changamoto kubwa kila tukipita katika halmashauri kutuambia kwamba ufinyu wa bajeti hii kidogo limeturudisha nyuma katika utengenezaji wa vipindi, na wengi wale wakuu wa mabanda katika halmashauri wameonyesha kweli kuhitaji kupata hizi huduma, lakini bajeti zimekuwa ni changamoto kweli kweli. Kwa hiyo mkuu wa mkoa tunaomba kidogo utufikishie huko na mimi wanahusika kuweza maonyesho yajayo kuwatengenezea kidogo taratibu ambao utaweza kuwapa tija, kwa sababu tunaamini wamekuja na wajasiriamali, wakulima, kuna wengine hawajaja, lakini kama wangeweza kutengeneza hivi vipindi wenzao wangejifunza vizuri kile ambacho wamekuja kuonyesha katika mabanda haya na katika Nane Nane hii. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Ruvuma, ni kuombe, kuna changamoto moja ya maafisa habari wa halmashauri kwamba wengi wanasema kwamba inapokuja muda wa matangazo ya biashara wanasema kwamba TBC haisikiki. Kwa hiyo ni vyema kutumia private media, lakini sisi tukuhakikishie TBC tunaweza tukasema ndio ni chombo ambacho kinaongoza kwa usikivu katika Tanzania hii, kwa sababu tumeweza kuongeza masafa kila pembe ya nchi hii. Kwa hiyo tukuondoe hofu ya kusema kwamba TBC hawasikiki inapokuja kwenye kipengele cha matangazo ya biashara.
Mimi niseme kwa niaba ya wote nilioambatana nao, Nimefuatana na wakuu wa wilaya hapa, nimefuatana na mstahiki meya wa manispaa ya Songea, nimeambatana na wakurugenzi, baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Ruvuma. Pia nina wataalamu mbalimbali ambao nimeambatana nao kutoka katika halmashauri na mkoa. Tumefarijika kufika katika banda hili la TBC. Kwanza niwashukuru waandaaji ambao wamenileta katika banda hili. Mimi nianze kwa kuwapongeza sana TBC kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuwahabarisha Watanzania kuhusu swala zima la umuhimu wa uendelezaji wa sekta ya kilimo, kwa sababu sekta ya kilimo ndio sekta mama katika uchumi wa viwanda. Kwa sababu kiwanda kinategemea malighafi kutoka katika kilimo, uvuvi na vile vile mifugo. Mnafanya kazi kubwa sana. Lakini pia niwaondoe wasiwasi, TBC mnasikika. Kule Ruvuma sisi ukibonyeza tu 87.7 unaipata TBC bila wasiwasi. Na mpaka Mbamba Bay wanaisikia kabisa. Sio Mbamba Bay tu, mpaka Chiwindi, mpaka Ruhuhu, kote wanapata, mpaka Mkasala wilaya ya Tunduru. Tunawapateni vizuri sana bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo tunawapongeza sisi TBC, hasa kanda ya Ziwa Nyasa. Wanafanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha wananchi. Nitoe wito tu kwamba kwa maafisa habari wote katika ngazi za halmashauri na ngazi za mkoa kushirikiana na TBC, ili kwa sababu wao ndio kiungo muhimu kati ya ofisi, viongozi katika ngazi ya halmashauri na ngazi ya mkoa, ili wao kiungo muhimu na waondoe visingizio, kwa sababu wameajiriwa kwa kazi kubwa ikiwemo ya kuhabarisha ili wananchi waweze kupata habari. Moja kazi yao ni kuwa karibu na vyombo vya habari, na hasa chombo chetu cha TBC. Tunajivunia sana sisi wa Tanzania kuwa na shirika la utangazaji la taifa TBC ambalo kauli mbiu yake ni ukweli na uhakika. Taarifa ya ukweli na taarifa ya uhakika utaipata TBC. TBC 1, TBC FM, TBC Taifa, zote zinapatikana. Kwa hiyo mimi niseme tu, nitoe wito kwa wakurugenzi wote wa halmashauri, maonesho yajayo ya Nane Nane waweke budget ili wale wajasiriamali ambao wanazalisha bidhaa nzuri sana na bora waweze kujitangaza kupitia shirika la utangazaji la TBC, kwa sababu sisi nyanda za juu kusini tuna mali nyingi sana na bidhaa nyingi sana, lakini bado hazijatangazwa vizuri. Lakini kupitia shirika la TBC, Watanzania wengi hata ambao wako nje ya nyanda za juu kusini wataziona zile bidhaa na watafika kununua,